Tutakwenda kukata shati la mikono mirefu la kora. Twende pamoja. Ukataji wa shati ni tofauti na ukataji wa gauni ama sketi. Kwa hiyo tunakuja mara mbili tu. Tunaanza na kipande cha mbele. Kipande cha mbele tutakunja kama hivi. Kunja kwa ndani ili hata kama ukichafua na chaki isiweze kuonekana mtu akivaa shati lake. Kunja kama hivi. Tutaanza kupima bega. Tumekuja mara mbili kama unavyoona hapa, sawa eh? Nataka nifanye hivi. Na mara mbili tutaanza bega. Bega ana 17, kifua ana 38, tumbo ana 36, urefu ana 25, mkono ana 23, urefu na upana ni 9. Tutaanza na bega kama kawaida. 17 ukigawa mara mbili ni 8.5, si ndio? 8.5. Kwanza unatakiwa uachie inchi 2 hapa. Inchi 2 kwa ajili ya nini? Ya vifungo. Utaachia inchi 2 ya vifungo. Kwa hiyo utapima 8.5 ya bega hii hapa. Lakini pia tutaongeza nusu inchi ya kushonea, kwa hiyo itakuwa 9. Kwa bega letu jumla litakuwa na 9 kwa sababu nusu inchi ni ya kushonea. Baada ya hapo tutashusha kwa hapa. Kwa hapa ana 9, lakini kwa hapa tutaweka 6. Sababu nitawaambia kipindi nikiwa ninashona. Tukiwa tunalishona shati letu nitawaambia sababu kwa nini hapa nimeweka 6 tu. Sawa? Kwa hiyo hapa tutaweka 6. Baada ya hapo tutapima kwanza urefu wetu tuone. Ana 25. 25 iko hapa. Hatutaweka nchi ya kushonea kwa sababu ile itaongezwa na kipande cha nyuma. 25 itaishia hapa. Tutapima ile inchi 2 ya vifungo ili tuweze kulinganisha. Inchi 2, inchi 2, inchi 2, inchi 2, inchi 2, inchi 2, inchi 2. Kwa hii ni sehemu ya vifungo. Hapa inaonekana hivi. Baada ya hapo tutapima kifua. Kifua ana 38. Ukigawa mara 4 inakuja 9.5. 9.5 ya 9.5. Kwa hiyo tutapima 9.5 hapa. 9.5 itaishia hapa. Tutaweka inchi 2 za kushonea. Tuweke 1.5 kwa sababu ni shati. Tutaweka 1.5 ya kushonea. Kwa hiyo itaishia hapa. Kutoka kwenye bega kuja kwenye kitovu pia na 16. 16 hapa. Unaona? Tumbo tumesema ana 36. Ambayo ni ngapi? 9 9, si ndio? Ukigawa mara 4 itakuwa 9 hapa. Tunaweka nusuni 1.5 ya kushonea. Kwa zamani mashati yalikuwa hayapimwi tumbo, ilikuwa ukipima tu kifua unashusha moja kwa moja mpaka chini, lakini kwa sasa hivi watu wanapenda mashati ambayo ni modo, kwa hiyo tunapima na tumbo. Baada ya hapo utalinganisha kutoka kwenye tumbo kuja kwenye kifua kama hivi. Lakini huku chini utapima ule usawa wa kifua ambao tulipata ni 9.5 hapa hivi. Unaongeza na 1.5 ya kushonea. Utalinganisha mpaka kwenye tumbo kama hivi. Mpaka hapo kipande cha mbele utakuwa umemaliza, lakini bado shingo. Tukate shingo. Shingo ni inchi 3 upana, ukitoka hapa mpaka hapa ni inchi 3 hii hapa. Halafu tunashusha inchi 4 urefu wa shingo, tunashusha hapa. Unaona? Kwa shingo yetu itakuwa hapa. Shingo yetu iko hapa. Tutaanza kukata sasa.
Tutaanza na kwapa. Mkumbuke kwapa kuweka duara, kwa sababu hakuna kwapa la pembe nne. Tutaanza na kwapa kama hivi, tutapata mchoro wetu. Itaonekana kama hivi, lakini pia huku unatakiwa ushushe nusu inchi, kwa sababu kutoka kwenye shingo kuja kwenye bega, bega huwa linashuka chini kidogo. Kwa na hapa utapunguza hiyo nusu inchi uliyoipima kama hivyo. Baada ya hapo, hiyo sehemu yako ya vifungo utaikunja hivi ili uweze kukata nini shingo. Tunaweka duara kama kawaida, utafanya hivyo, alafu utakata shingo. Naona utaweka alama hapa ili ujue sehemu ya vifungo itaanzia hapa. Mpaka hapo utakuwa umemaliza kukata vipande vya mbele. Hapa viko viwili kama mnavyoona, sawa eh? Viko viwili. Tunapata kipande cha nyuma, tuvitunze kwanza hivi, tuweke pembeni. Kipande cha nyuma kinakatwa kama ifuatavyo. Tutalinganisha. Urefu tulisema ni 25 na kule mnakumbuka tukachia nchi za kushonea kwa sababu tulisema zitatoka kwenye nini? Kipande cha nyuma. Kwa hiyo tutapima urefu 25. 25 inaishia hapa. Utanyosha mstari kulinganisha. Kwa hiyo 25 iko hapa. Tutaweka nchi mbili za kushonea kipande cha nyuma hapa, lakini na nchi mbili ya vipande vile viwili vya mbele. Baada ya kulishona hili shati, mtajua ni kwa sababu gani vipande nchi mbili za kushonea tuliziweka kipande cha nyuma, sawa? Tunanyosha mstari kama hivi. Baada ya hapo, tutachukua hichi kipande cha nyuma, tutalinganisha. Tutafanya kulinganisha, tutumie hichi hapa. Hizi nchi mbili tunazitoa kwa sababu nyuma hakuna vifungo, sawa eh? Ndio maana hichi tunakirudisha huku mbele, na kipande cha nyuma huwa hakiachani, ndio maana tumegeuza hii sehemu. Tutakata mikono, tutaweka chaki kulinganisha hichi kipande cha mbele, tutachora kama hivi, tutafanya kulinganisha, tutafanya kulinganisha mpaka mwisho, mpaka hapo tayari, lakini hatutokata hapa, tutanyosha mpaka mwisho. Naona kwa hiyo itakuwa ni hivyo. Kipande cha nyuma hakikatwi shingo, kwa tutakata hapa. Kipande cha nyuma kiko tayari kabisa, kitakuwa kama hivi. Naona kwa ukileta vipande vyako vya mbele vitasimama hapa na hiki kitasimama hapa. Naona kwa baada ya kushona utakuja ushone hivi na kuonyesha tu kidogo. Ndio maana zile nchi mbili za kushonea tuliziweka nyuma, sawa eh? Mpaka hapo utakuwa umemaliza kukata shati.
Karibuni part 2 ya jinsi ya kulishona shati ili muweze kuelewa zaidi jinsi ya kulishona.